Kwanza taarifa za msiba ulizipata pata vipi? Hebu tupe kwanza hiyo picha.
Taarifa za msiba zilinikuta kazini. Ni kazi naendesha pikipiki Sinza Afrika sana, na ulikuwa muda wa
Ndio.
Kama abiria, bodaboda wa abiria.
usiku ya bodaboda abiria. Kwa hiyo nilikuwa kwenye harakati za kupakia abiria anayetoka Sinza kwenda Mwenge. Sasa kuna mtu alikuja ananikimbilia ananiambia, kaka, kaka, una taarifa gani? Nikamwambia taarifa inahusu nini? Ananiambia usiku saa 5:30 kitu kama hicho.
Usiku huo.
Ndio.
Bwana, kuna taarifa kwamba kiongozi amefariki. Nikamwambia hayo ni maneno ya uzushi, tushazoea kwenye mtandao, inakaribia wiki nzima. Kwa nikapakia yule abiria nikaondoka. Nilipofika Mwenge, yule jamaa alivyoangalia hali ya kupatikana kwa daladala, akaniambia unaonaje unifikishe Makonde? Tukakubaliana kiasi, nikaongeza ruti. Nikafika Makonde nikamshusha. Wakati narudi nimefika njia panda ya kuingia hospitali ya jeshi ya Lugalo. Nimekuta MP kama wanne, watano, sita hivi wamesimama barabarani na silaha. Na si jambo la kawaida kwa sababu ile njia mimi naitumia kwenda kazini na kutoka kazini. Nikahisi kitu. Yawezekana nilichoambiwa kina ukweli. Sijavuka Makongo, nikaona ile barabara si ina njia mbili kulia na njia mbili kushoto. Kwa nikaona upande wa pili magari mengi meusi yanawasha hazadi. Kasema nilichoambiwa inawezekana kuna ukweli. Nikahisi baridi fulani hivyo. Nikaendelea, nilipofika kazini kwangu nikavua kofia zile za pikipiki. Wakati naiweka kwenye pikipiki nikasikia kwenye baa ya jirani aliyekuwa makamu wa rais ambao ndo rais wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu anatangaza taarifa ya msiba. Sema kweli nilihisi shock fulani. Nikakaa kwanza nikatulia, tangazo likaisha. Ilivyoisha waandishi wa habari wakaanza kutembea pale, walikuja watu wa TBC, watu wa Global na watu wengine. Kwa nikakaa nikatulia. Asubuhi tuna grupu la viongozi wa waendesha bodaboda karibia nchi nzima. Nikatoa pole, nikasema lakini pindi taarifa ya ratiba itakavyotoka, mimi nitasafiri na pikipiki kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Chato kumsindikiza kiongozi wetu.
Issa, KP nafikiri tukae wote na Issa hapa.
Na
Issa, safari yako ya mwisho ndefu baada ya kuingia kwenye hii kazi ya kuendesha bodaboda kwa ajili ya kuchukua abiria, umbali wake wa mwisho ulikuwa ni umbali gani?
umbali kwanza, hii safari ya Dar kwenda Chato ilikuwa mara ya pili. Mimi kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi uchaguzi uliopita ambao tulikuwa tunatafuta kura za hayati na Chama cha Mapinduzi, nimetembea na pikipiki mikoa 11. Kwa hiyo Chato nilifika kwenye kampeni. Kwa hiyo hii ilikuwa mara yangu ya pili ya kwenda. Kwa hiyo haikunipa ugumu wa kuwaza. Changamoto ilikuwa bajeti ya kufika kule.
Lakini sawa, kwa experience hiyo bara ni sawa, siwezi kubisha sana. Hatusiende kule kwenye kampeni na kila kitu.
Na
Kipi ambacho kilikuvuta hasa kwamba lazima uende Chato?
kwanza kiongozi ambayo tulikuwa naye ni kiongozi ambaye niliamini namna ya utendaji wake. Lakini pia tukizungumza kiongozi aliyegusa maisha ya watu, mmojawapo sisi wanaosafirisha abiria kutumia pikipiki. Ameingia madarakani, mfano kwa hapa Dar es Salaam tu kulikuwa kuna kitu kinaitwa katikati ya mji. Mipaka ilikuwa Mwenge, Ubungo, Tazara, Uhasibu. Ulikuwa hutakiwi, yani ukivuka hapo staili ya kukamatwa, pikipiki inaweza ikapotea, na kuna baadhi zilipotea kabisa. Lakini baada ya kuingia yeye madarakani ile kitu ikaondoka, mipaka ikasogezwa na baadaye ikaondolewa kabisa. Kwa aligusa maisha yetu sisi. Kwa katika kuona mchango wake kwa sisi na kazi yetu, nikasema lazima nifanye jambo la kumwenzi.
KP, baada ya swali langu naomba uingie hapo kwa sababu ni msafiri huko papolini polini umepita sana.
Ndio.
Usalama wako ulikuwaje wakati wa safari yako? Ulikuwa unasafiri mchana kutwa alafu unalala au uliondoka moja kwa moja tu ukawa unapumzika pengine kujaza mafuta na namna hiyo?
No, safari niliondoka hapa Jumapili, siku ambayo tulimaliza kuaga Dar es Salaam. Niliondoka saa 4 usiku nikafika Dodoma asubuhi. Kwa asubuhi ile nikashiriki.
Uliondoka saa 4 usiku
Uliendesha usiku
Nikafika.
peke yako?
Kuna mwanadada mmoja aliniambia nikusindikize, nikamwambia haina shaka. Niliondoka naye mpaka Mwanza yule dada. Tulipofika Mwanza akachoka, ikabidi nimwache atafute usafiri mwingine.
Kwa hiyo uliondoka Dar es Salaam usiku wa saa 4
Ya.
Na mtu kwenye pikipiki.
ukafika Dodoma saa ngapi?
Nikafika Dodoma asubuhi, ila isivyo bahati mafuta nilikuwa nayo yalikuwa hayatoshi. Kwa hiyo nilivyokaribia maeneo ya Chamwino, pikipiki ikakata mafuta. Nikaanza kuhangaika na simu kuna huku, nikapata mdau akatuma shilingi 5,000, nikanunua mafuta kwenye kituo cha pikipiki kilichopo pale, wakaniuzia lita 2, nikaweka, nikafika Dodoma. Kwa Dodoma ile tukaaga, tukamaliza, nikalala Dodoma. Asubuhi saa 11 nikaondoka, nikaanza safari ya kwenda Mwanza. Kwa hiyo nikasafiri siku nzima, nimefika Mwanza kwenye majira ya saa 2, kwa sababu kuna sehemu njiani nilisimama. Nilisimama Singida, nikasimama Misigiri, Iramba, nikasimama Nzega, alafu nikanyosha mpaka Mwanza.
Unasema uliomba, ulituma message ukatumiwa fedha, na maana hukuwa na fedha wakati unasafiri.
Sikuwa na fedha za kutosha.
Ulitokaje?
Nilitoka hapa na mafuta ambayo yalikuwa yanaweza kusogea sogea Dodoma. Kwa hiyo nikasema kwa vyovyote vile itakavyokuwa itajulikana mbele ya safari. Kwa hiyo nilipofika Dodoma kuna viongozi wa bodaboda ambao walikuwa wametoka mikoa kadhaa, nikaambia nishatoa taarifa kwenye grupu.
Mlikuwa mnawasiliana.
Kwa hiyo nikaambia aisee, safari nishaianza lakini sina uhakika wa kufika. Kwa hiyo mmoja akajitolea sema alikopanga chumba, kalala chumba kimoja, mwingine akanipa shilingi 10,000 na mwingine 10,000, nikapata mafuta kama shilingi 20,000. Nilipofika Singida nikapokelewa na kiongozi wa Singida, naye akanichangia, akaniambia na watu wa Iramba utawakuta na kusubiri Misigiri. Kwa hiyo nao wakanisubiri pale, nao wakanichangia kidogo, nikaweza kufika Mwanza.
Issa, kwa kitu kama hiki nimeona wakifanya watu wengine, anakuwa na alama fulani ambazo zinaonyesha, au wale ambao wanatumia baiskeli kutembea nchi moja mpaka nchi nyingine. Ulikuwa una alama gani? Ulikuwa na bendera au kitu gani?
Wakati hili jambo naliamua, kuna ofisi nilitoa taarifa, nikaambia kwanza plate namba yangu, yani ile alama ya namba za pikipiki nitaibadilisha, nitaandika RIPJPM. Lakini pia nikaenda ofisi nyingine nikaomba bendera ya taifa. Kwa walinipa bendera. Kwa hiyo nilikuwa na viashiria hivyo viwili. Mpaka kwenye msafara sijui hata hizo picha zilipigwa saa ngapi, hizo picha unazoziona sijui zilipigwa saa ngapi.
Okay.
Nimefika Chato asubuhi natumiwa hizi picha, sijui zimepigwa saa ngapi, na mtu aliyezituma yuko hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio viashiria ambavyo vilikuwepo.
Umefika Chato, umekadiria ni mafuta yalikuwa ya kiwango gani, ya kiasi gani?
Kama lita 45 kutoka Dar es Salaam mpaka Chato.
Pikipiki yako ilikuwa ni aina gani?
Boxer 150, cc 150.
Uwezo wake wa matenki yake ya uwezo gani?
Tenki lake waga linaingia lita 13 na nusu.
Imerudi salama?
Imerudi salama.
Na ulirudi unaendesha au ulipakia?
Nilitoka hapa nikafika Dodoma, Dodoma Mwanza, Mwanza niliunga msafara mpaka Chato. Kwa sababu Mwanza zilitoka pikipiki ya Mwanza zilitoka pikipiki kama 200, zilikuwa nyingi kupita maelezo.
Msafara uliobeba mwili.
Watu walipofika feri Kigongo zile pikipiki zote zikazuiliwa. Kwa hiyo mimi vile vivuko vilikuwa vinavusha kwa zamu. Trip ya kwanza, ya pili, ya tatu nikamfuata askari mwanajeshi alikuwa anaongoza pale, nikajielezea, nikamwambia mimi nasafiri na pikipiki, nimetoka Dar es Salaam naenda Chato, pikipiki yangu ile yenye bendera. Akasema hii special case, mruhusu avuke. Kwa hiyo nikaunga msafara mpaka Chato. Nilitembea nao mpaka Chato tunafika.
I say, KP. Issa Mustafa najaribu kumwangalia jinsi alivyo na safari alivyoifanya na jinsi alivyoguswa. Sisi tunamweka kwenye renki gani bwana Rais KP?
Ni mzalendo. Unajua, unapofanya kitu nje ya utaratibu wako wa kawaida, kwa sababu katika hali ya kawaida kiwango cha mafuta alichotumia angeweza kukitumia kwenye kubebea abiria. Pikipiki, unajua kuiendesha mwendo huu maanake ni kwamba kuna vitu unavitafuna, si ndio? Lakini alifanya kwa mapenzi yake kwa aliyekuwa rais. Ina maana ni mzalendo.
Bwana Issa Mustafa, hebu tuambie tu kidogo jinsi ambavyo utamkumbuka hayati Dr.
Na
Magufuli kabla tujakuruhusu.
kwanza ni kiongozi ambaye ameacha alama. Ameacha alama ya utumishi uliotukuka, kuwajali watu. Kwa wanaopata nafasi ya kuwatumikia watu Waige ule umati uliokuwa njiani, waone ile picha kwamba mtu aligusa maisha ya watu, nao wajitahidi sana kugusa maisha ya watu. Ni mtu ambao tutamkumbuka kwa kuruhusu watu wa kawaida wafanye kazi kwa uhuru ndani ya nchi yao.
Na pengine kwenye swala zima la kazi ambayo unaifanya hivi sasa, unaweza ukazungumziaje ule umoja wenu? Kwa sababu nimepata picha kwamba ulipotoka hapa Dodoma ulipokelewa, ukatoka Dodoma ukaenda Singida ukapokelewa, Iramba ukapokelewa, vile vile hali kadhalika Mwanza mpaka kulikofika.
Singida.
Hii inatupa funzo gani kama kwa mfano kwa viongozi ambao wanasikiliza?
Kwanza kwa uongozi wake tumefanikiwa kusajili chama cha kitaifa, ndio maana tuna hiyo connection, yani tuna huo muunganiko wa hapa na pale. Hata hivyo ninavyowaambia kwenye kampeni, kokote nilipokuwa nafika sijawahi kukosa mtu wa kushirikiana naye upande wa kazi hii ya kwetu. Kwa viongozi wajaribu kuendeleza maono aliyokuwa nao, kuhakikisha kwamba kila mtu kwa kitu chake ajihisi kama Mtanzania ndani ya Tanzania.
KP, una kitu gani ambacho unaweza kuzungumza na Watanzania katika kuhitimisha pengine kabla
Yes.